Unaweza ukaishi na mwanamke kwenye ndoa hata miaka 20 na umpendi, akawepo mwingine unayempenda nje ya ndoa. Kamuulize Yakobo, mimi siropoki. Kamuulize Yakobo, mzee kampenda binti anaitwa Rachel, Raheli. Anafika siku ya harusi, mbuzi kwenye gunia, analetewa Lea. Sema mzee, mzee Labani, mbona heshima una? Mimi namtaka huyu, wewe unaniletea huyu, nitumikie miaka 7. Akasema sawa, na kutumikia miaka 7. Haya, muulize mwenzio, unaweza kumsubiri mwanamke miaka 7? Usicheze na kupenda miaka 7. Anasema kwa sababu alimpenda kuona kuwa ni kitu. Aona ujinga tu miaka 7. Aona kama wiki hivi. Lakini maandiko yanasemaje? So alikuwa anaishi wote. Akalala naye usiku. Hakuzaa watoto?
Alizaa.
Wangapi? Watoto 6. Watu wasiopendwa wanakuwa na neema ya kuzaa kwa haraka. Akamzalia watoto 6. Kwa hiyo kipengele pia cha kuzaa sio tiketi ya kufanyaje? Ya kupendwa na mwanaume. Sema amina, ndio umekuja kwa IPM hapa.
Amina.
Shangaa shangaa nini? Mimi nataka nimzalie nimkamate. Akamate sasa kuzaa. Ona huyu kazaa 6. Na bado jamaa haelewi yani. Mpaka inabidi mwanamke amwambie nimekuzalia ona. Mwanaume angalie watoto. Tunajijua. So dada mimi. Nimemzalia haelewi. Ngoja nimzalie tena. Wewe jipinde tu. Jipinde tu kwenye kitanda. Hashikwi kwa watoto, ana kitu chake. Ndio maana sisi unaweza ukatoka hapa kaka, ukaenda, unaweza ukatoka hapa ukapanda roli, unaenda Kigoma. Kuna binti kule unateseka kwenye roli. Sitoi kambi za nini jamani, si ndio? Natoa chache tu. Mnanikazia macho sana. Kazaa watoto 6. Roho hata haipo. Kwa kuzaa watoto 6 maana yake nini? Maana yake wanashiriki tendo. Kwa jamaa anashiriki tendo na mtu ambaye afanyaje? Hampendi. Kwa kuishi kwenye ndoa sio kupendwa. Ukiligundua hilo, ili ninalofundisha, utagundua watu wengi wapo kwenye ndoa hawapendani. Ndio maana magomvi kila siku. Yaani hamna ndoa ya miaka 10 mnagombana. Hakuna ndoa ya miaka 5 mnagombana kila siku. Kuna shida. Alikuja kwako, umenikazia macho, niende huko kidogo. Unaona? Kwa baba, yani sisi tumekuja kwa uzao mpya. Hayo mambo yanatoka wapi? Ni utangulizi tu. Samia Askofu Nicholas, utangulizi tu. Ndoa miaka 10, ngumi. Matusi, mnashikiana visu, ndoa. Utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana, mtakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja mshikiane kisu. Unaweza kujishikia kisu wewe mwenyewe ujichome. Sababu huu ni mwili mmoja huu. Maana ndoa ni mwili mmoja. Sasa unamshikiaje kisu mwenzio na ni mwili mmoja? Hebu nionyeshe ni mtu gani anajishikia kisu ajichome. Wanaangalia tu, huyu kaka atanisaidia mbeleni. Anajichomeka. Yuko BOT. Akufuata upendo. Na kaka nao umeangalia da, asema umshepo. Umshepo sio kuacha. Una kabinti kako kana kupenda uchochoroni huku kafupi tu kako hapa. Sema ana na waheshimu mabinti wafupi, sema amina.
Amina.
Mwambie mwenzio usinichukulie poa.
Usinichukulie poa.
Mwambie mimi ni mfupi lakini nina utundu wangu.
Mimi ni mfupi. Ai.
Wanapadaga juu ya Suria, sema amina. Nakueleza. Watu wengi wapo kwenye mahusiano sio upendo, vitu. Vitu. Leo unasikia mtu anatoa nafsi ya mwenzie. Unawezaje kumtoa nafsi ya mwenzie unampenda? Eti amuue abaki na mali. Unazitumia na nani? Hapakuwa na upendo. Mabinti ambao hamjaolewa na vijana ambao hamjaoa, ushauri wangu IPM kwenu wanangu, ni bora uishi miaka 20 kwenye ndoa yenye amani kuliko ni miaka 60 ya mateso.
Amen.
Namaanisha nini? Subira, relax. Hiyo hazina uliopewa iondoki. Acha pupa. Ukisisimuka mwili, oga maji ya moto, kasome vitabu vya Mungu. Yaani baba unaongea tu kuna wakati mimi sasa nifanyeje bibi? Kaoge maji ya moto, soma Biblia, sema amina.
Amina.
Na hii inawasumbuaga wengi ambao vichwa vyao vinawaza ngono. Yaani hilo jambo umeliweka mbeleni hapa.